Mnapongezana sasa nye.
Neema gari yetu.
Eh? Mnapongezana sasa hivi.
Ai, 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 wewe toka hapo.
Wewe Koi, si mfanya kazi wako huyo? Wewe Asma.
Panda
Wewe si bosi wako huyo? Huyu si bosi wako?
mdogo wangu.
Hi guys, we are going now.
They call you Money, aka Pesa.
Money. Pesa.
Congratulations, my G.
We did it.
Ehe. You did it, bro.
Got it.
Habari wanayo. Tumekwisha sasa. Ni rasmi tumekwisha. Bwana.
Hatari. Money.
They call Money aka Pesa.
Pesa.
Kumekuwa na tetesi nyingi sana ama mijadala mingi sana inaendelea kwenye mitandao ya kijamii ikiwahusisha hawa macomedians wawili. Tunafahamu kwamba macomedians wawili Koi Mzungu pamoja na Asma Jamida ama Asma Majid ambavyo wanafahamika hivyo kwamba wawili hao wanatoka ama wanadate, na wote wamekuwa wakikataa kwamba hawadate, ni brothers and sister ama kaka na dada. Wote wamekuwa wakisema hivyo, ama mtu na bosi wake. Tunafahamu kwamba Koi ni bosi, lakini pia Asma ni mfanyakazi wake, na mara zote ambavyo wamekuwa wakiulizwa wamekuwa wakisema kwamba wawili hao ni kama mtu na kaka yake, so there is nothing going on between them. Maneno yamekuwa hayaishi kutokana na vitu ambavyo vinakuwa vikiendelea kwenye mitandao, haswa pale ambapo wamekuwa wakionekana pamoja wawili hao wakiwa kwenye nyakati tofauti tofauti, it's either wametoka out, either kwenye mambo yao ya kazi, lakini wamekuwa wakionekana wakiwa wawili, na moments zimekuwa ni moments za kimapenzi, moments za kimahaba zaidi ambazo zimekuwa zikiashiria. Kuna msemo unasema kwamba kusoma hujui hata picha huoni, kwamba msemo huo unamaanisha kwamba vile ambavyo wanavyokuwa wanaviposti Asma pamoja na Koi vimekuwa vikileta sintofahamu nyingi kwa mashabiki zao kwamba wawili hao wana date. So siku ya jana bwana Boss Koi alifanikiwa kuweza kushare video clip kwa mashabiki zake akiwa amenunua gari mpya aina ya Range, na miongoni mwa video ambazo zili trend sana mitandaoni ni pale ambapo Asma Jamida ama Asma Majid alikuwa akisherekea gari mpya ya Koi Mzungu. So ile namna ya usherekeaji kama ambavyo unaona hapo kwenye hiyo video clip ambayo inatembea hapo, ni namna ya ushangiliaji ambao pia unaleta sintofahamu kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea kati yao. So kuna kitu ambacho kinaendelea kati yao. So kuna zile video clips ambazo wamekuwa akiziposti Asma kupitia ukurasa wake wa TikTok, pia nimekuwa ni posti ambazo pia zinaleta sintofahamu. So bado hawajafanikiwa kuweza kukiweka wazi kwamba wawili hao wana date, na kila wanapoulizwa na waandishi wa habari kwamba ni kweli wana date ama hawadate, basi wote huwa wanakana, wanasema kwamba huyu ni mdogo wangu na huyu ni kaka yangu. Mimi naitwa Jen Viva, endelea kutufuatilia kwa sababu na sisi tunafuatilia kuweza kujua ukweli ama kinaga ubaga kuhusiana na mahusiano ya watu hawa wawili kati ya Asma pamoja na bosi wake Koi Mzungu. Keep watching.
Mnapongezana sasa nye.
Neema gari yetu.
Eh? Mnapongezana sasa hivi.
Ai, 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 wewe toka hapo.
Wewe Koi, si mfanya kazi wako huyo? Wewe Asma.
Panda
Wewe si bosi wako huyo? Huyu si bosi wako?
mdogo wangu.
Hi guys, we are going now.
They call you Money, aka Pesa.
Money. Pesa.
Congratulations, my G.
We did it.
Ehe. You did it, bro.
Got it.
Habari wanayo. Tumekwisha sasa. Ni rasmi tumekwisha. Bwana.
Hatari. Money.
They call Money aka Pesa.
Pesa.